Huyu si Haji Manara anawananga hapa, sio wewe, sikii voice inatembea.
Ndio mwenyewe.
Kwani sisi tunafokaga siku amuelewi? Haji Manara mfanyakazi wake kathibitisha kwamba yeye ana utajiri kuliko GSM. Manara ni tajiri kuliko GSM. Sisi sasa
Ndio maana unashindwa. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Tuko maeneo fulani hivi, barabara za juu.
Bongo.
Panaitwaje hapa? Ubungo eh?
Bongo siamulike kule uone, amulike.
Ubungo. Director atatuonyesha baadaye Ubungo Plaza atatuonyesha. Nimemfuata ndugu yangu Mandala hapa kuja kuyazungumza yale ya kimichezo. Kaka, uko poa?
Ah, safi nashukuru. Vipi ndugu yangu?
Halo, mimi niko fresh. Yeah.
Galaxi Media TV yangu ya sasa hivi.
Yeah. Halo, hii ni ya kwako.
Niambie.
Safi bana, tuanze na voice au tuanze na nini?
Hapa bana mimi na mambo mengi.
La kwanza.
Kuna habari ya moto ya voice note.
Hebu anza nayo kama dakika 3 hivi 5 tuna
Tunafanya muktasari wa habari.
muktasari kabla ya habari zenyewe.
Ngengenge. Mzungu kachafua mji. Mzungu katukana mabosi zake. Lakini inasemekana hii tabia kutukana mabosi zake hajaianza jana
Tangu lini hiyo tabia?
wala hajaianza juzi. Hata alipotoka alitukana mabosi zake. Muktasari wa habari. Habari namba 2. Habari namba 2.
Habari namba 2.
Ambokile inasemekana kumbe kafoji vyeti, sio mwandishi. Kanga. Habari ya pili, sio mwandishi, kafoji vyeti. Mwandishi hawezi kuwa vile. Mwandishi anasomea hata kama shabiki wa timu fulani anabaki katika taaluma ya uandishi. Lakini jinsi tunavyomuona Ambokile, kumbe kafoji vyeti, alikuwa mkulima nyanya chungu kweli ndio aburi. Nganga, tuendelee.
Mandala, jana uliona picha zake Ambokile alizoziposti?
Zanani.
Aliposti picha yuko yeye, Mkaraboko na Engineer Hersi. Wao katika ofisi fulani wametulia wenyewe watatu, afu kaandika kikao kizito.
Ujue haikatazwi mwandishi kuwa na timu. Yaani wapo waandishi wanajulikana. Marudi Kitenge hamna mtu asiyojua kama Yanga. Hakuna mtu asiyojua. Yule nani anaitwa nani, acha Jemedari yule mwingine yule anatangaza kauni yule mrefu yule nani Jeffrey.
Hans Geoffrey Simba.
Hakuna mtu asiyojua kama yule ni Simba. Ukienda EFM yupo yule nani yule wanamuita Mkongwe. Yule alikuwa ni kiongozi wa Simba. Hakuna.
Kijana.
Yule mkongwe, kuna mtu anaitwa Kiungo Mkongwe pale EFM.
Yes.
Hakuna asiyojua kama yule ni Simba. Kuwa na timu sio dhambi shekhe. Lakini unapokuja katika taaluma ya uandishi, unapokuja kwenye taaluma ya wanahabari, unapokuja kwenye taaluma ya uchambuzi, unapokuja kwenye taaluma wa mtangazaji, watakuwa usimame kwenye taaluma yako.
Ndio.
Kwa sababu pale unaenda kuelezea mpira kuto kuegemea pande fulani. Pale unaenda kuzungumzia mpira. Ndio maana ukimkuta Marudi Kitenge akiwa anaisema Yanga hata kama imefungwa anaisema. Mimi na clip kibao za Marudi Kitenge akiwa anamuoji kipindi hiko msemaji wa Yanga alikuwepo nani huyo?
Jelimuro ama Nugas.
Antonio Rugazi. Yanga ilipigwa 3 na Kagera Sugar. Kitenge anakwambia mmepigwa 3-0, mmepigwa 3-0, mmepigwa 3-0. Sisi nani Kitenge anavyosema ndio uandishi. Hakuna mtu asiyojua Kitenge kama ni Yanga. Lakini anapokuja kwenye swala la taaluma anasimama kwenye taaluma yake. Hakuna mtu asiyojua kiungo mkongwe kama Simba, lakini anapochambua mpira anasimama kwenye mstari. Hata huyo Oscar mwenyewe
Oscar yule.
Simba, lakini anaposimama kwenye taaluma anasimama kwenye taaluma zake. Lakini huyu ndugu yetu anajionyesha wazi tayari yeye sio mwandishi, kafoji vyeti.
Au vibahasha.
Naomba ni sisi wana michezo, kwa sababu sisi ndio wasikilizaji. Sisi tunasikiliza wao. Tumegundua kwamba huyu mtu kafoji vyeti. TCRA ndio inasimamia.
Wanahusika na waandishi.
TCRA tunaomba huyu mtu kama ikiwezekana asimamishwe kwanza kazi, mumfuatilie. Mwandishi hawezi kuwa hivi. Mchambuzi wa mpira hawezi kuwa hivi. Siku zote Simba ikatari kukosolewa shekhe.
Lakini isizidi sasa kwenye ukweli
No, isizidi no. Simba hatuwezi kukataa sisi kukosolewa. Yule ana maneno ya ushabiki, sio mchambuzi. Yule ni shabiki, tena shabiki mwenyewe yule shabiki asiyosoma. Shabiki mwenye elimu hawezi kukwambia eti kombe
la shirikisho.
shirikisho ni dogo kuliko kombe la ligi kuu. Unapoongelea kombe la shirikisho Linahusisha vilabu, yani tofauti tofauti tofauti.
Kutoka nchi tofauti, ligi nyingi.
Leo nasimama mbele ya Azam eti mwandishi umesoma eti kombe la shirikisho kubwa dogo kuliko kombe la ligi kuu. Tayari tunakudefine, tunakujua wewe sio mwandishi, kafoji vyeti. Inawezekana hata form 4 kufika. Yule Ambokile, narudia, elimu yake hata form 4 hakufika. Ni wale watu wasiojitambua. Mtu anayejitambua hawezi kusimama mbele ya maiki akasema eti kombe la shirikisho ni dogo kuliko kombe la ligi kuu. Hayo maneno tulikuwa tuongee sisi mashabiki kabisa. Anajua anaongea Mandala, anaongea kishabiki. Unajua kuna mtu akiongea unaona kabisa Mandala anaongea kishabiki. Yale maneno akiongea mwalimu Yanga huwezi kushangaa, unajua ni shabiki. Anaongea kwa kuitania Simba, lakini ukweli unabaki pale pale. Lakini yeye ni mwandishi. Tofauti maneno yake watu wanavyoyapokea na tofauti na Mandala maneno yake watu wanavyoyapokea.
Au Simba Ambokile amewaambia ukweli, ndio maana mnaona kama ni upande wa pili.
Narudia, Simba tukatai siku ambayo ukweli. Simba akicheza vibaya aseme. Simba hajaingia nusu, sema Simba mbovu. Simba hajaingia fainali, sema. Haya, Simba inaingia fainali, unasema eti Simba haijamshtua mtu chochote, hamna lolote, kombe lile dogo.
Maana kombe halina mvuto.
Ni ushabiki uliopitiliza. Hao tunaweza kusema ni ushamba. Sisi tunajua katoka Morogoro shamba kutangaza Abudi. Ushamba uliomjaa kuja hapa Dar es Salaam asituletee sisi. Yule ni mshamba wa hela.
Ila zimemchanganya kidogo.
Yaani ni mshamba wa 200,000, 300,000 ikuchanganye ikuharibie taaluma yako. Kwa sababu pale sasa hivi hamna redio itamtaka tena. Kama hujui pale hamna mtu atatoka kupanda dau. Ajifunze kwa wenzake kina Maulidi Kitenge. Mke akifungua media anatamani amchukue Maulidi Kitenge kutokana na uweledi wake wa kazi akiwa kwenye kazi. Narudia, hakuna mtu asiyojua Kitenge kama ni Yanga, lakini kutokana na uweledi wake hakuna shabiki wa Simba wote wanaomchukia Maulidi Kitenge kutokana na ufanyaji wake wa kazi, kutokana na uandishi wake na utangazaji wake Maulidi Kitenge. Na anajua wazi kabisa anajulikana Kitenge Yanga kutupwa. Lakini inapokuja kwenye swala la uandishi anasimama kwenye taaluma yake. Yanga akikosea anasema, Simba akikosea anasema, Simba akipatia anasifia.
Tunahama hapo Mandala.
Hamna kuhama hapa, kuhama hakuna.
Tunabadilisha mada kidogo.
No,
Au bado hujamaliza?
bado
Na kusikiliza.
Ambokile leo hii paka watoto mtaani wanamdharau kama ajui. Watoto mtaani wanamdharau.
Watoto wadogo.
Paka hao Yanga anaowasifia wenyewe wanamdharau.
Kumbe.
Tayari kashaingia katika kundi la Chawa Pro Max. Ambokile ni Chawa Pro Max. Asija kasababisha watu waikimbie redio yake. Majizo ili salamu mara pili nampelekea, hamtathmini mfanyakazi wake, hatakuja kukosa engagement za Simba Sports Club.
Ndio.
Atakuja kushangaa Simba twendi kwao. Kitafikia kipindi klabu itakuja juu, itablock kabisa, msitangaze taarifa zetu kupitia redio yenu. Imagine hii Yanga na Simba ndo klabu kubwa ambazo zinakusababisha mpaka redio zisikilizwe. Leo hii Simba aseme usitangaze habari zao. Hebu waza kidogo. Majizo, salamu nakupa hii ya bure.
Shauri wa bure.
Huu ni ushauri wa bure. Kana mfanyakazi wako ongea naye. Kama kazi hawezi kachoka, hasikuharibie brandi yako ya redio. Muelekezeni misingi ya uandishi, taaluma za uandishi. Haukataliwi kuwa shabiki wa timu fulani, lakini simama kwenye taaluma, usidhalilishe mpira kwa njaa zako wewe ya 300,000 kwenda kupewa kifungu. Yaani njaa yako wewe usije ukadhalilisha mpira. Hayo maneno unaongea atakuwa ongee Godi Yanga. Maneno anaongea atakuwa ongee mwalimu Yanga. Maneno atakuwa ongee Kizinga. Anatakiwa ongee Baraka. Wale ni mashabiki, hata akiongea unajua anatetea. Hata mimi naweza nikasema kombe la Muungano labda dogo kubwa kuliko nini, kutokana na nini, mimi ni shabiki, sio wewe mwandishi. Anajishushia heshima kwenye taaluma yake.
Umelizika Mandala?
Ya.
Sawa bana. Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na Wydad wametia miguu Simba pale. Wanamtaka kocha wenu Fadlu.
Ni kocha mkubwa sana. Lakini wajue hiyo timu anakuja kumtaka kocha, timu inayoshindana nao kwa utajiri sasa hivi.
Ya.
Unaweza Orlando kaka?
Unapokuja na hela zako za madafu, kumbuka kuna mabwenyenye pale Simba.
Unaweza Kaizer Chiefs?
Kuna mabwenyenye hapo Simba. Unajua bwenyenye? Acha tajiri, Simba kuna mabwenyenye pale. Kuna bwenyenye.
Modeuji ama
Ya. Bwenyenye mwingine unamjua nani?
Jeiruti.
Mabwenyenye. Kwa hiyo hatukatazi kuja kumtaka mchezaji au kocha Simba.
Nabi aliondolewa hivi hivi.
Sasa huyo Nabi kule hela yenyewe baba tia maji tia maji shehe.
Kwamba GSM ana hela.
Si Haji Manara akasema leo.
Manara akasema GSM ana pesa.
Wewe sikii voice inatembea. Kwani sisi tunafungaga siku amuelewi? Haji Manara mfanyakazi wake kathibitisha kwamba yeye ana utajiri kuliko GSM. Kwani sisi?
Manara ana utajiri?
Yeye clip ina au ngoja watu wabishana huyu na wakati nini? Ngoja nikusikilizishe. Wewe tuna ushahidi hapo.
Ah, bwana Mandala mimi siamini.
Si hapa. Angusikilizishe hii. Kidogo. Huyu si Haji Manara.
Ndio mwenyewe.
Anawananga hapa sio mwanamke wa bosi wake, sijui anaenda kubadilisha, sijui kuchonga, sijui nini Turuki, sijui ana utajiri, sio tajiri, akikopesha hela zirudi, sijui nini na nini. Sisi bwana, sisi hatuongei. Wao wenyewe wanakuambia kwamba sio tajiri, yani utajiri wa Haji Manara na GSM. Manara ni tajiri kuliko GSM. Sisi sasa,
Ndio maana wanashindwa kumbakisha Nabi.
sisi ndio maana ameshindwa kumbarikisha Nabi. Simba kuna mabwenyenye. Unajua bwenyenye?
Mwenye mo.
Pale kuna bwenyenye mo, kuna bwenyenye nani Jeiruti.
Watu na hela zao.
Yaani kama unamtaka mchezaji Simba au kama unamtaka kocha Simba, hatukukatazi. Je, unaweza kufanya competition na Simba?
Watu wamejipanga, wana pesa za kutosha.
Narudia, una uwezo wa kufanya competition na Simba? Wewe unakuja na bilioni yako 2. Sisi tushamwambia Mpanzu kuna 4 hapa bilioni. Wewe utamchukua? Sisi tuna furaha moja wana Simba kama mjui. Ngoja nikupe leo nikuibieni simu. Sogea kidogo mdogo wangu. Kuna furaha moja sisi tunaomba, sisi tunapendaga kila mwaka tuwe nayo. Tulikuwa na furaha moja ambayo ni Chama.
Ya pili.
Tulia. Hiyo furaha ilikuwepo Yanga kila msimu lazima kuambia wanamchukua Chama, yaani wanalala wanamuota Chama.
Kila msimu ukifika.
Kila msimu ukifika tukahakikisha mpaka kazeeka ndio tukamwacha.
Ndio mkawaachia.
Tukaanza mbona sasa hivi Yanga hawana mtu wa kumwaza kwetu, tukamleta Mpanzu. Kwa ashaanza tena sasa hivi. Kila anaota Mpanzu tunamchukua. Mpanzu tunamchukua. Sisi furaha yetu tukiona wale hawalali kisa mchezaji wa Simba.
Ndio furaha yenu.
Si ndio furaha yetu. Kwa ile furaha ya Chama ile kaondoka, wakajifa kama ametukomoa, kumbe tushamwacha utamu umeisha. Tukawaza tumlete nani? Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu kaja, furaha yetu imerudi tena.
Panzu kibita wako.
Ile ile Mpanzu tunamchukua.
Mbona lakini Mandala, mbona mitandaoni mnalalamika sana?
Kuhusu nini? About what?
Oh, engineer hajaipongeza Simba, yeye ni rais wa vilabu.
Sisi hatujalalamika.
Ila
Sisi hatukulalamika. Na wala sisi hatutaki injinia tupongeze.
ni rais wa vilabu vyote mpaka nyie lakini.
Nisikilize. Hatutaki injinia atupongeze sisi Simba Sports Club, wala hatutaki urafiki nao wala shida zao. Ila tulia mdogo wangu. Injinia hatutaki sisi atupongeze na wala hatuna shida kutupongeza. Ila protocol za kikazi, protocol za kicheo, lazima injinia aje avalishe medali wachezaji wa Simba.
Lazima nakuelewa Mandala.
Hivi unanielewa vizuri? Sisi hatutaki wala, yani msijidanganye, sisi tunaomba injinia, hawa wanalalamika tu mitandaoni. Sisi hatuna shida injinia, sisi hatupongeze. Hatuna shida, kwanza hatutaki si nuksi. Nuksi sisi hatutaki. Hatupongeze tupate nuksi tutoke. Nuksi, narudia. Nuksi sisi hatutaki atupongeze. Ila kutokana na protocol, sheria na kanuni za utawala na uongozi aliotaka yeye, lazima haja wavalishe medali kina Mpanzu na kuwapigia makofi.
Yeye kama rais wenu, kama kiongozi wenu nyie.
Sisi hatujui hilo. Sisi tunachojua tunataka yule, yani sisi tunachojua tunataka kiongozi wa vilabu, cheo, kiongozi wa mwenyekiti wa vilabu aje.
Ambao kiongozi wenu sasa huyo
Sasa kama mwenyekiti wa vilabu wewe sawa uje. Kama wewe ndio mwenyekiti wa vilabu basi sawa.
ni Engineer Hersi.
Kama yeye ndio mwenyekiti, kanuni na protocol zinamtaka yeye aje awavalishe medali.
Yeah, kiongozi wenu Mandala. Kama kiongozi wako.
Sisi hatujui. Sisi tunachojua tunataka mwenyekiti wa vilabu.
Kwani Simba si miongoni mwa vilabu vilivyopo Afrika?
Hivi unanielewa vizuri?
Nasemaje? Sisi Simba wanavumisha kwamba tuna diet waje atupongeze. Sisi hatutaki aje atupongeze, hatutaki pongezi zake. Inawezekana hizo pongezi zikawa na nuksi, tukashindwa kuchukua ubingwa.
Ila mnataka aje kiongozi wenu afanye nini?
Hatutaki. Ila kanuni na protocol ndio zinamtaka aje avalishe medali wachezaji na kuwapigia makofi.
Si anawavalisha kama kiongozi wao yani.
Sijui hiyo kiongozi we nini, ila kanuni na protocol za kiutawala anatakiwa aje avalishe medali wachezaji wote na makofi juu, na huku akivaa jezi ya Simba.
Ah, sasa jezi anavaa nini? Si anakula suti yake nzuri.
Sasa ndio timu inawakilisha nchi na sisi ndio kiongozi. Kwani kwa nini? Haya, nikuulize swali. Mwinjuma yule waziri wa michezo yule kabla hajao waziri sio Simba yule?
Hiyo ni Simba.
Sasa hivi avae jezi ya Yanga.
Anavaaga.
Kwa nini? Unajua kwa nini?
Yanga ikifanya vizuri anavaa.
Kwa nini?
Akienda kwenye kiongozi.
Kwa sababu kuna cheo anacho. Kwa hiyo lazima avae jezi. Ndio yule. Yes, mwanachama wa Yanga. Si cheo chake kipi?
Rais, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Kwa hiyo kama timu inatoka nchini kwake imefanya vizuri hatakiwi kuvaa jezi.
Atakuwa tu kuipongeza tena, sio lazima, ni uzalendo.
Ah, wewe. Acha siasa, hebu nisikilize. Narudia tena. Waziri, naibu waziri Mwana FA kabla hajawa waziri kipindi po msanii yule sio Simba yule.
Ni Simba.
Sasa hivi sio naibu waziri.
Naibu waziri
Yanga akifanya vizuri jezi anavaa vai.
anavaaga
Cheo ndio kinasababisha afanye nini? Avae jezi ya Yanga, lakini ni Simba.
cheo cha kiserikali.
Serikali. Mwenyekiti wa vilabu nani?
Engineer Hersi.
Acha mambo ya Yanga, ni mwenyekiti wa nini? Wa vilabu. Timu inayofanya vizuri kutoka nchini kwake, yeye kama mwenyekiti wa klabu nchini kwake, hatakiwi kuvaa jezi, anatakiwa.
Sasa
Lazima jezi avae. Wewe nisikilize.
Mandala.
Protocol za kazi, usipotoshe umma. Protocol za kazi, engineer lazima avae jezi ya Simba, engineer lazima aje avalishe watu medali, wachezaji. Engineer lazima awapigie makofi Simba. Yaani ni lazima, sio ombi, nielewe.
Kwenye
Nisikilize. Ili anusurike huko, ajiuzuru cheo. Kama hawezi kujiuzuru, lazima avae jezi ya Simba kama unavyomwona Mwana FA anavyovaa jezi ya Yanga. Narudia.
lakini Mandala, engineer kwenye kuvalisha medali hapo sawa.
Kama una acha siasa, nimekuuliza swali rahisi.
Kwenye kuvaa jezi.
Mwana FA si Simba yule?
Lakini kiongozi wa serikali.
Ni upande wa michezo shehe. Hapa tunaongelea michezo.
Kwa hiyo nataka engineer akavae na jezi ya Berkane
Sio tunataka engineer ni lazima avae jezi ya Simba, sio ombi. Yaani lazima inaandikwa nyuma Engineer Hersi, nyuma inaandikwa jezi ya Simba, Engineer Hersi anavaa jezi ya Simba, anakuja kuwavalisha medali kwa mfumo wa protocol, by protocol system.
na Kiingereza juu.
Wewe unataka cheo hujui madhara yake nini? Cheo sikakitaka mwenyewe kile. Madhara yake unajua. Cheo sikakitaka. Sio tunaangalia tu hivi yani. Kwa tunachora tunazoom tu hivi. Tunachora. Formula of protocol system. Lazima avae jezi ya Simba, lazima avalishe medali, lazima apige makofi. Sisi hatutaki tupongeze, ila protocol system of leadership. Hiyo kitaalamu mdogo wangu.
Sawa Manara bwana, kesho mna mchezo. Ni kesho tarehe ngapi? Kesho tarehe 2. Ni kesho. Mashujaa ni miongoni mwa timu ambazo zina nembo ya tajiri GSM. Sio, unanielewa? Na mara nyingi Mashujaa amekuwa anawapeni wakati mgumu wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ya kwanza tuliona ilikuwa ngumu dakika za jioni kweli kweli, mnamkabata bao. Kesho mnakwenda kukutana katika mchezo ambao Young Africans maombi yao nyie mpoteze mpate sare.
Hakuna kitimu, maana sio timu. Hakuna kitimu chochote kutoka Tanzania kuizuia Simba ikitaka matokeo.
Ukiachana na Yanga.
Hakuna kitimu chochote, chochote. Hakuna kitimu chochote. Kama Yanga angekopa na kweli tunamuogopa, asingetaka ishie mechi 3 29. Hakuna kitimu chochote cha kumzuia Simba. Sisi tunachokifanya tunaenda kucheza viporo vyetu vyote. Fu. Tukishamaliza viporo vyetu tunadai mechi yetu ya 30.
Watu wanasemaje Mandala? Kwamba tangu Simba stop kucheza hizi mechi zao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, penalti zimepungua kwenye ligi kuu.
Penalti ni moja ya mfumo. Kwani sikia mtu
Ambao huo mfumo unaupenda Simba tu mara nyingi.
kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Mbona hao ligi kuu anashinda goli 6 akaenda mechi za kutafu kule goli 1 watoto mpaka wanasazisha. Wewe jiulize hilo swali.
Kwa hiyo tujue.
Ngoja. Wewe unataka tu discuss. Kwenye ligi kuu kwa kishatangulia kina goli Yanga tayari akishaenda huko akishaonga onga wanaenda kushinda goli 6, goli 5. Wakienda ligi ambazo nini tunasema ipo kama Zanzibar, kwa unaona shughuli watoto wadogo jasho hili mpaka wanalia uwanjani. Hawaamini mpaka wanalia.
Msheri chozi linamtoka.
Sasa ndio watu wanauliza sasa, kwa nini Simba ilivyo stop penalty zimepungua? Hakuna, sasa zimepungua. Hakuna, lakini Simba akirudi tunategemea tuone mapenalti kibao.
Simba sina wachezaji wa safu ya washambuliaji ya Simba ina kasi, kwa hiyo lazima achezewe foul kwenye boksi. Yaani ukiona timu inapata penalti nyingi, yani ni tafsiri sahihi timu na safu ya ushambuliaji yenye kasi.
Ndio unapata penalti nyingi.
Na ndio maana kwa hiyo ili beki umzuie mshambuliaji watakuwa kumfanyia madhambi kwenye box. Na ndio timu inakuwa na sisi nakwambia hakuna kitimu, sio timu, hakuna kitimu.
Mnatoboa sasa kesho. Mashujaa wanakuwa wagumu Mandala.
Sikiliza. Hakuna kitimu chochote cha kuizuia Simba hapa Tanzania anapataka matokeo. Haswa kwa msimu huu, huu msimu wa Simba 5G. Huu msimu Simba hawezi kumwacha salama mtu wowote kwenye ligi. Watu washasoma alama za nyakati baba.
Ila ulishapoteza mechi ya kwanza.
Ipi?
Na mtani.
Ipi?
Tarehe ngapi?
Sishasahau. Sisi tuna ugonjwa wa kusahau.
19 ile.
Wanasema tuna ugonjwa wa kusahau, sisi tushasahau katuleni. Kwa hiyo mdogo wangu ndio hivyo. Sisi Simba Sports Club tunakuja kumaliza. Tunamaliza viporo vyetu, tunakula viporo vyetu, tunasubiria mechi ya 30.
Au kwa mfano ikitokea kiporo kimoja mmekipoteza pap, ndo pengine ndo watani sasa watasema tuchezeni, kwa sababu wanajua hata mkipoteza wakifungwa bado.
Hakuna kiporo Simba anaweza kupoteza.
Au huna kiporo kigumu.
Narudia, hakuna kiporo Simba atakuja kukipoteza.
Hata hiki cha mtani wako
Nakwambia hakuna kiporo Simba atakuja kukipoteza. Benjamin Mkapa ile pale inaisha. Tunaenda kucheza fainali pale. Kiingilio mzunguko 25,000 mzunguruko.
25.
Hiyo mzunguruko. Waambie hatutaki waje, wale si maskini hela hawana. Kwa hiyo kwa 25,000 hawaji. Tunajaa wenye matajiri tu, mzunguruko 25,000. VIPB 50,000.
Ambao ndo nakaa kina Mandala hapo.
Sisi ndio unatukuta hapa tumekaa na tai zetu hapa tumekaa tupo hivi.
Chuma ya kwanza mshawekwa hapo.
Tumewekwa hapo tushatoa kule sare ya 1-1.
Kule sare moja moja kwa Mkapa mshawekwa lingine.
Shughuli kule sherehe. Hapo tukishatoa sare ya 1-1, hapa taki tupiga mbili sisi tunachukua ubingwa tuko hivi tu.
Mnachukuaje ubingwa sasa?
Yaani mechi tunaenda kucheza kule, hapa tunakuja kushangilia. Mechi inacheza huko shehe.
Mnavyojua kuzitengeneza nyinyi.
Baba, mechi inaenda kuchezwa Morocco, hapa tunakuja kufanya hivi tu kunashangilia hivi.
Sasa Morocco mnachezaje na wazee wa pandi kule?
Mechi Morocco.
Kwa namna gani Mandala?
Simba mechi anaenda kucheza Morocco kule.
Berkane ni wagumu.
Nisikilize, Simba mechi tunaenda kucheza Morocco, hapa tunakuja kufanya sikukuu kwa Mkapa. Mechi Morocco hapa sikukuu. Wewe ushawahi kuona hiyo? Yaani kombe lije kulika hapa liondoke, sio Simba hiyo. Yaani Simba katika rekodi yake yote hamna kombe lishawahi kukaa kwa Mkapa afu liondoke. Kama hujui, exclusive news nakupa. Labda inawezekana upandishe na watu wajue waone hii. Simba hakuwahi kombe lije hapo kwa Mkapa icheze, yani kiufupi Simba hajawahi kukaa kombe pale acheze afu asilichukue.
Singawa jamii na kaga pale namna gani?
Ile sio kombe.
Nini?
Ile si mbao, ushasema mbao.
Ligi kuu,
Ipi? Ligi kombe alikai uwanjani. Haichezi finali.
Mapinduzi,
Mapinduzi sio kombe, yale ni nini tu, ni sherehe za sikukuu.
CRDB, CRDB Cup.
Lipi? Kombe mwaka gani? Sisi tuna ugonjwa wa kusahau. Sikiliza.
Mandala, mbona hutaki kuzungumza madhaifu yenu?
Hakuna, sisi tuna ugonjwa wa kusahau, watu wa Simba tushasahau. Yaani kombe litolewe kule Morocco liwekwe pale. Alafu watu walichukua ondoke nalo Berkane. Iko kitu hakiwezekani. Sisi mechi tunaenda kucheza Morocco, hapa tunakuja kufanya sikukuu na sherehe.
Mara pa Morocco mmepigwa 3.
Mechi Morocco hapa sherehe. Mechi Morocco hapa sherehe. Tunaenda hivi tu.
Au sio Mandala?
Ya. Mechi Morocco hapa sikukuu sherehe.
Shukrani sana.
Nashukuru.